Ni dakika 90 baada ya kukamilika katika mpira, lakini kwa siku ya leo sasa tumeweza kukutana pia na makapteni ambao walikuwa kwa siku ya leo wanacheza mtanange huu. Hapa nipo na makapteni ambao nakwenda kuhojiana nao, nao wana machache na mengi sana ya kuzungumza kupitia hili ambalo limeweza kutendeka katika uwanja huu. E bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa. E bwana, hongera sana na kule siku ya leo.
Shukrani, shukrani. Mechi ya leo ngumu. Ngumu kwa sababu tumekutana damu changa na damu ambazo kidogo umri umeenda. Kwa kidogo ilikuwa changamoto kwetu.
Ilikuwa ni mtihani mkubwa sana.
Sana sana.
Lakini vipi unaizungumziaje hii hali ambayo nyinyi mmeweza kukutana nayo na imekuwa ni challenge kubwa kiasi gani?
Of course ni challenge kwa sababu kwanza tulijiandaa kwa ajili ya timu nyingine. Lakini tunafika uwanjani tunaambiwa mechi haitokuwepo, kwa bahati hiyo mmebadilishwa mpinzani. Kwa hiyo baada ya kubadilishwa mpinzani, na kama sisi ni wanajeshi tukaona tunapambana, kwa sababu kama ushajiandaa kwa ajili ya mechi haina haja kurudi nyuma. Tukaona bora tuje tupambane, kilichotokea alhamdulillah Mungu ametusaidia.
Na unawaambiaje wale ambao mashabiki wanaweza kuwatazama timu ya watumishi, timu yao ya wafanyakazi? Je, unawaahidi nini au mnawaahidi nini katika mechi inayofuata?
Kilichotokea leo ni kama mwanzo. Sasa tumeona ligi iko ya namna gani, kwamba ligi ni ya ushindani, kwamba sasa naona tuende tukafanye kazi uwanjani kwenda kupunguza vitambi kidogo, angalau tuwe tu wepesi kidogo. Nafikiri tukiwa na wepesi kidogo tunaweza tukaifanya kazi vizuri na kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa. Asante sana na kushukuru.
Shukrani. Shukrani.
Haya. Haya, hapa nimetoka kuhojiana na mtumishi ambaye huyu ni captain wa timu ya mtumishi, lakini hapa pia nipo na captain wa timu ya Kitumbi ambaye yeye naye ana machache ya kuzungumza kuhusiana na mechi ya siku ya leo. E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo safi.
Hongera sana na pole pia.
Namshukuru Mungu. Sawa, tunashukuru sana.
Haya, vipi, unazungumziaje mechi ya leo?
Bana, mechi ya leo ni ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndio anayewezesha kwa kila kitu na matokeo yote. Tumepata sare kwa sababu ni mechi ya kwanza, tunaomba Mungu mechi inayofuata tutajipanga vizuri, tutapata matokeo.
Na unawaambia nini watu ambao wanakwenda kukutazama kupitia Chisco TV?
Napenda kuwataarifu kwamba wazidi kuingia kwa wingi, wajazani kwenye uwanja ili tuweze kuwapa kile kitu ambacho wanakitarajia kwa ubora kabisa unaotakiwa kwenye mechi inayofuata. Naamini tutawapa kitu kizuri zaidi kuliko hiki cha leo tulichowapa.
Ni kitu gani umejifunza zaidi kwa mechi ya siku ya leo juu yenu?
Kitu nilichojifunza kwa mechi ya siku ya leo ni kwamba timu zote ziko vizuri, zimejiandaa, kwa kwamba kinachotakiwa ni sisi wote kujipanga na benchi letu la ufundi kuweza kupata matokeo katika mechi zinazofuata.
Basi asante sana, nikushukuru.
Nashukuru sana. Nawe pia.
Asante. Na hii ni Chisco TV Online. My name is Amoze Don au unaweza ukaniita Amon Elkana. Kwa siku ya leo tunaweza kufikia tamati juu ya hili. Asante sana, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa mchezo huu wa mtanange wa mpira wa miguu. Asante, thanks, ciao.